Kampuni ya simu TTCL tumekuwa karibu nawe kwa kipindi kirefu kwa sababu wewe ni muhimu kwetu. Kwa kutambua uzalendo ndani ya nchi yetu, tunakuja kwako sasa kama shirika la mawasiliano Tanzania, TTCL Corporation. Kwa miundombinu na teknolojia tuliyonayo sasa, tunakuhakikishia wewe Mtanzania kukufikia popote ulipo, kukupatia huduma katika ubora wa hali ya juu na kwa gharama nafuu zaidi, huku tukizingatia usalama wa mawasiliano yako ya simu na hata internet. TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.
Ni kama kitu kipya hivi katika tasnia ya hamasa na sanaa nchini, yenye lengo la kuibua dhana ya uzalendo na kujituma katika kazi na kutumia vipawa vilivyopo miongoni mwa vijana nchini. Tanzania Yangu Entertainment ni taasisi iliyojipambanua vyema katika kuanzisha jambo la kipekee nchini na kuleta hamasa hii kwa vijana hawa.
Unaambiwa siji na kupotea kama mwanga wa kimondo, nipo na kuendelea kama gulumo na msondo. Wanasema sina swaga, sibishi, maybe it's true, nafanya kinagobaga na fans now for you. I'm looking for money, mama money where you are. No honey, no money, sigizi swaga za mtaa. Miti ingekuwa ina ela mamushka, ningeomba maiki pesa upepo mi bendera siri na kungoja ufiki.
Tanzania Yetu Entertainment inakuja kwako wewe Mtanzania ambaye Tanzania yako umeisahau, lakini mimi nakwambia Tanzania yetu inakuja kukukumbusha mambo yote yanayohusu Tanzania. Mimi naitwa Sadiki Hamisi Abdalla bana. Jina langu mimi Sadiki Hamisi Abdallah. Naweza kufanya vitu vingi sana. Mimi ni presenter, pia mimi naweza kufanya comedy, pia nafanya dancing na dance, lakini kukumbusha tu kwamba wewe una kipaji, unahisi ni modo, ni misi, unaweza kufanya chochote, hatuangalii ni mwanachuo au ni mtu tu wa mtaani, lakini masharti na vigezo lazima vizingatiwe.
Dar es Salaam, Dodoma, kule Mbeya, Morogoro, hii ni yetu sote. Tumeleta hii fursa, faida yako na yangu, Tanzania nchi yangu, maendeleo kwanza, hapo hapo ulipo onyesha umisi wako uwe gado mayaya, hapo hapo ulipo onyesha umisi wako uwe gado mayaya. Ya, mimi naitwa Kesi aka K Mziwanda, ni moja kati ya wanafamilia wa Tanzania yetu ambao tunakwenda kufanya shindano la Miss Uzalendo ambao tunakwenda kuzunguruka katika mikoa mitatu ambayo ni Dodoma, Mbeya pamoja na Morogoro.
Hii ni Tanzania Yetu 2018. Kokote ulipo, karibu kuweza kufahamu hiki ambacho tumekuandalia. Kubwa zaidi ni shindano la Mamisi, na leo hii tuko katika Tanzania Yetu 2018.
Nimekwambia mimi ni mmoja kati ya wapiga picha kutoka familia ya Tanzania Yetu. Kwa hiyo wewe ambaye ni mrembo umeshajiandaa vilivyo na una vigezo vya kutosha, basi niandalie tu mapozi yako. Ringa baba.
Kama unavyoringaga. Yeah. Ringa. Ringa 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 mrembo kama unavyoringaga. Ringa. Eyo nataka kumchana. Ngambe. Kichwa kama vile amepiga sembe. Au vipi mwanangu na
Ma ndugu yangu, waweza kuwa misi, yani waweza kuwa misi wewe binti wa Kitanzania. Eh bana, hii ni Tanzania Yetu Entertainment, na mwaka huu this time around mwaka 2018 tunakuletea Miss Uzalendo. Unachotakiwa kukifanya binti wa Kitanzania ni kutufuatilia katika YouTube channel zetu Tanzania Yetu Entertainment. Tunaanza na wapi na mkoa upi, utajuzwa huko.
Waimbaji wa kusifu na kuabudu nao watakuwemo kunadi uzalendo wa Tanzania.
Kutana na haja za mioyo yetu, kutana na haja za mioyo yetu. Haya ni maombi yangu kwako, haya ni maombi yangu kwako Mungu. Tunavyosema uzalendo ina maana pana sana, ina maana pana sana. Ukisema mtu kuipenda nchi yake, anaipenda nchi yake pamoja na vyote vilivyomo kwa uzuri wake. Kwa hiyo kama mimi mtumishi wa Mungu, nyinyi kunipenda mimi bado tu nao ni uzalendo. Niseme ninawashukuru na naomba Mungu anisaidie kupitia mimi nifanyike baraka kwenu.
Ni watu wengi ambao wana vipaji vya aina mbalimbali, lakini hawana mahali pa kuweza kuvipeleka. Wengine wamekufa na vile vipaji ambavyo Mungu amemjalia. Kila mmoja ana kipaji, naamini hivyo, na kila mmoja ana akili, na kila mmoja ana kitu cha kufanya, lakini nani aweze kumuunganisha?
Ndele Mwanselela ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Yangu Entertainment, anaelezea maudhui ya kuanzishwa kwa jambo hili la kipekee kuwepo hapa nchini.
Malengo ya entertainment ambayo tumeianzisha, tulikuwa tumesoma Baadhi ya nyufa za sisi wa Tanzania kwenye maadili kwanza, kwa sababu mimi najikita sana na maadili. Tumeona sehemu nyingi tumeanzisha mashindano ya uimbaji ya nini ya nini. Sasa turudi sasa na vile vile na vipaji vingine, kipaji cha umisi uzalendo ambacho kitaenda mbele zaidi, kitaibua vipaji vingine vya uimbaji, ushonaji, ususi, na kwa sababu vijana wangu hawa wana vipaji vyote. Wana vipaji vya uigizaji, wana vipaji vya ususi, upiga kamera. Kwa tutapita sasa mtaani kuhamasisha uzalendo wa kufanya kazi. La kwanza, tutapita mtaani kuhamasisha uzalendo wa ubunifu. Tutapita mtaani kuhamasisha uzalendo wa kuungana pamoja, yani kuwa na umoja. Na tutapita mtaani kuhamasisha uzalendo wa kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nchi iweze kusimama vizuri lazima iwe na vitu vingi. Moja, tufanye kazi. Pili, tuwe na nidhamu. Na ndio maana Miss Uzalendo wetu sisi atakuwa tofauti kidogo. Atakuwa ni mtu ambaye mavazi yake yataonekana ya heshima. Ndio vigezo vingine. Lugha ni lugha mbili sahihi, ya Kiswahili na ya Kiingereza, zote awe anajua kuongea. Lakini la pili, awe mzalendo ukimuona. Ataonesha kazi zake za kizalendo ambazo amewahi fanya au anategemea kuzifanya. Kwa kuna njia mbili, anaweza kawa ameshindwa kuzifanya. Na kazi hatumaanishi zile kazi za fedha. Kazi yoyote ya kizalendo isiyohitaji fedha, hata mawazo ni uzalendo, hata ushawishi wa jambo fulani. Anaweza kawa ameshawishi amani, ameshawishi mshikamano, amekuwa balozi mzuri wa kuunganisha watu kwa aina yoyote ile. Na ndio maana tumeamua sasa kuja moja kwa moja kwamba tutaenda kwenye mitaa, tutakwenda kwenye kata zetu za Mbeya jiji, za mkoa wote, Tanzania nzima.
Tanzania Yetu Entertainment.
Yeah.
It's a big club, big team, big vision.
Yes.
We have a lot of things to do.
Uh-huh.
For sure.
So please, binti wa KTZ,
Yeah, tuko wengi
Yeah.
you have to learn English, you have to learn a
sana, tuko wengi.
Hao ni wachache tu ama sio?
world Swahili language so that we're going to prosper your
Yeah.
Yeah, hapa tuko sita.
feelings, we're going to prosper your feelings, we're going to
Yeah.
Yeah.
prosper each and
Your
Just
everything so
views.
wait, okay?
that your views, not only that, but also tunataka tuku
Yeah.
Abanyakyusa, abandu abasafwa, abamarira, abandali,
no.
Mbona Wanyakyusa mnajipendelea sana?
twise twe banenu lenolo tukwandira kosa kwa Banyakyusa bosa mpaka kwakira tukwakufika kutokojo kwa Marira kosa mpaka kuireje na pambea posa hapa panjini twe bana twe Banyakyusa twe weru twe basuke.
Kobere.
I'm looking for money, mama money where you are. No honey, no money, sigizi swaga za mtaa. Miti ingekuwa ina ela mamushka ningeomba maiki pesa upepo mi bendera siri na kungoja ufike.
Yeah, shujaa wa mambo. Umekuja kishujaa kama Gaddafi wa Iraki. Salamu ziwafikie Watandale na Masaki. Mimi ndo Mziwanda na boom kama fataki. Sitafuti kiki, mimi ninachojali kazi na wasimchiche tembele na sifanani nao. Nataka nifike mbele nivume kama mshale. Say yeah, yeah.
Yo, stay wiki like frog, mi na mpiko fidi, nadondoka na pambana na fight kama Chidi. Zipo nyingi huko benki kuzipata mziki, fanya mchongo, weka siri, wana wanafiki.
Hii ni sehemu tu ya burudani inayotarajia kukujia, na hapa nimefikia mwisho, ninamalizia Uzalendo Kukunadia. Ni mimi Rashidi Mkwinda, Mbeya Yetu Angalia, upate kujionea mazuri yanakupitia. Rashidi Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.